Leo mbona kunanukia sana hapa? Na tena linanukia lile biriani tamu, lile tamu lenyewe kabisa. Yaani hakika huyu dada anajua kupika kwa kweli. Anajua kupika hadi mume wangu saizi anaona mimi sijui kupika. Ngoja nikale, maana pua zangu na tumbo haviwezi kuvumilia kabisa hii harufu. Hakika we binti wanipa raha mie.
Nothing. I wish we were
He, nyie hapo vipi? Unajua sielewi. We dada, mbona unamkumbatia mume wangu kama wa kwako vile? Ai, tukio linajirudia rudia kichwani mwangu. We dada, kwa nini umkumbatie mume wangu kirahisi namna hiyo? Unanifanya nipandishe mashetani yangu leo. Ah, Husna mke wangu, mimi nilikuwa nampongeza tu huyu dada, leo kapika chakula kitamu sana. Sijawahi kula chakula kitamu kama hiki mie marojorojo. We mwanaume, usinifanye mimi sina akili. Mnakumbatiana kwa mahaba namna hiyo, alafu unasema eti nampongeza amepika chakula kizuri. Chakula kizuri hicho cha nyoko. Yaani nyie mna mahusiano ya kimapenzi na si vingine. He, wewe, sisi hatuna mahusiano ya kimapenzi. Tulikuwa tunapongezana tu. Alikuwa ananipongeza mimi nimepika chakula kizuri leo. We kijini wewe, tulia tena, utulie kama umeogeshwa oli chafu. Sitaki kuongea na wewe. Yaani nyie kwanza mnanifanya mimi mtoto mdogo, lakini ipo siku nitajua kinachoendelea hapa ndani, na nikijua ndo mtanijua vizuri kwamba mimi ni nani. Ipo siku nitawakamata tu na mtashindwa kujitetea. Kwanza kaniwekee hicho chakula nile, usije ukaniuzi hapa nikashindwa kula kabisa. Mwana harusi, nenda kamwekee chakula, huyu ni njaa tu inamsumbua. Alafu mwanaume mwenye minywele kama matawi ya mkorosho, nina wasiwasi sana na huyu dada humu ndani. Mtakuwa mnafanya mambo ya ajabu humu, si ndio? Hapana, si kweli. Una uhakika gani Husna mke wangu? Yaani mimi uwezi ukanidanganya eti niamini kwamba humu ndani unaishi bila kuchepuka kwa huyu dada, kwa sababu mimi sikupi kila kitu. Alafu dada anaonekana ana kila utamu unaojua wewe, anajua kupika, alafu usoni kanaonekana kana machepele chepele mengi. Ah, hata mie sichepuki, wasiwasi wako tuwe mwenyewe. Mie wala sijawahi kumsalandia mtoto wa watu. Huyu yupo tu, ni dada wa kazi, na mie namchukulia kama dada wa kazi. Wewe ndo mke wangu Husna. Hapana, si kweli. Yaani nina wasiwasi kabisa, kwa sababu hata saizi hutaki hata kuniomba tendo la ndoa, huniombi wala hunilazimishi tena tulale, sijui tufanyeje, hutaki kabisa, kwa sababu hivi vitu kuna sehemu nyingine unavipata. Ni wapi kama si kwa huyu dada wa kazi? Wewe unatoka naye huyu. Husna, si hivyo, mie sina mahusiano naye huyu dada wa kazi. Weka tatu, ila ipo siku nitajua ukweli wote. Tatizo lako wewe Husna mke wangu, uchafu unaofanya weye, wajua kila mtu aufanya humu ndani. Weye ndo mchepukaji mkubwa, toka hii ndoa inaanza mpaka leo umekuwa na fujo wewe mwanamke. Umeona sasa? Kwa hiyo ndo unataka kulipiza kisasi, si ndio? Hata nkilipiza mbona si mbaya? Kwani mambo mangapi wanifanyia weye mabaya? Siku ile wanitamkia mbele ya mtoto wako kwamba yule Abduli mie si mtoto wangu. Ingekuwa mwanaume mwingine angeshakuacha Husna. Dola, mbona mapema unaenda wapi? Ndo kwanza kuna pambazuka saizi. Alex, ngoja mimi niwahi kazini, si unamjua yule bosi wetu Cheusi, Suzana. Nisije nikachelewa kazini nikakuta mambo tafalani huko. Na leo alisema kwamba kuna mabadiliko ya wafanyakazi. Kwa hiyo ngoja niwahi nisije nikakuta kiti changu kimekaliwa na mtu mwingine. Okay, sawa Dola, wahi kazini, kazi njema, tutakuja kuzungumza baadaye. Sawa Alex, utanisamehe pia kwa sababu nimekunyima joto la asubuhi. Usijali Dola, bado siku tunazo nyingi sana. Siku nyingine nitalipata tu. Sawa, bye baby wangu. Hayo mabadiliko ya kazi itakuwa ndo mimi ninaingia pale, bosi mpya. Ah, ngoja niangalie suti kalikali hapa ya kupiga leo hiyo.
right there on top of the moon. We could sit and do nothing.
Husna mke wangu, mbona leo wajiandaa mapema kulikoni na bado hakujapambazuka vizuri? Halale, niache wewe. Kwani hujui kwamba natakiwa kuwahi mapema kazini? Si kawaida yako, maana wewe kila siku huamka saa 1:30, leo amka saa 11. Potelea pwete, we niache. Kwanza leo kuna bosi mpya anaenda kutambulishwa, kwa hiyo lazima niwahi kazini. Halala, kumbe ndo maana leo umependeza. Niache, haya kuhusu babu we.
Habari za siku nyingi mzee Mbega, maana saa hizi umekuwa adimu sana we mzee, huonekani kwa nini? Ni maisha tu magumu rafiki yangu, yaani nyumbani hakukaliki mzee mwenzangu. Zumbe, yaani wewe acha tu. Hapa nimetoka naenda kwa mzee Mdoe, nikapata ushauri kidogo. Binti yangu yule anataka aende mjini, kwa hiyo nataka niende kwa mzee Mdoe ili nikapate ushauri, nafanyeje ili afike huku apate kazi. Maana nasikia yule binti yake mwana harusi amemuunganishia huko kazi huko mjini, saizi anawatumia pesa kila wiki za matumizi. Oho, kwanza mzee Mbega una bahati sana kukutana na mimi hapa. Yaani nikwambie, mjini hakuna lamana huko. Watoto wa kike mwawapoteza. Ukimpeleka mwanao mjini, basi ujue tayari umemuuza kwa matajiri. Mwana harusi huko afanya biashara za hovyo. Na hapa kila siku mimi naimba na yule mzee Mdoe, mrudishe mwanao hapa nyumbani apumzike, kule mjini wafanya biashara za hovyo wale watoto. He, mbona kibibi kanambia hufanya kazi za ndani? Hapana, si kazi za ndani, hufanya kazi za hovyo. Hakuna kazi ya ndani yoyote anayoifanya mwana harusi. Kama ni hivyo, mimi siwezi kumruhusu binti yangu aende huko. Hewa, hapo sawa mzee Mbega, hapo umefanya lamana. Na huu mguu ulikuwa wa kwako, mimi nilikuwa naelekea kwako hapa hivi. Na hivi tumekutana hapa njiani, ngoja tuongee hapa tuyamalize. Mie nataka unioze yule mwanao, nataka nitoe mahari na posa. Zumbe, wataka kumuoa binti yangu? Wewe mbona umezeheka sana? Serikali sitanichukulia hatua mie. Hapana, serikali haihusiki kwenye masuala ya ndoa. Wewe ukiridhia mie ni muoe mwanao, basi hakuna mwingine wa kuliingilia kati ile swala. Lifikirie kwa uzuri hili mzee Mbega. Mie nitakupa 500,000, ng'ombe watano, na hapo umaskini utakuwa umeuaga.